Wachungaji zaidi ya mmoja. Kwa hiyo inatupa picha kwamba mzee alikuwa si kidogo, aliwaonyesha uhalisia wa kazi na wakaipenda. Mungu awabariki sana. Mchungaji Ngusa ana uzoefu wa kazi katika kanisa hili, kando ya kuzaliwa katika familia ya kichungaji, lakini amemtumikia Mungu katika idara nyingi mbalimbali. Kuna wakati tumekuwa naye, tumefanya kazi katika idara ya uwakili pamoja, tumezunguka sana Mbeya, wapi, safari ngumu za usiku, tuko pamoja. Lakini pia amefanya kazi kama mwenyekiti wa conference. Kwa hiyo Mungu amewapa neema ya kupata mtu ambaye ana uzoefu wa kazi ya Mungu, lakini anayempenda Mungu pia. Wakati anakuja hapa ametokea katika mtaa wa Iringa. Tumuombee sana. Tumuombee anapokuwa katikati yetu. Lakini pamoja na maombi ambayo tutamwombea mchungaji, yako mafungu kama mawili matatu ambayo natamani tuweze kuyasoma kabla ya kuingia katika ile program maalum ya maombi. Mzee wa kanisa, nisomee Yeremia sura ya 3 fungu la 15. Kuna mzee mmoja nilimuomba afanye hiyo kazi.
Neno la Mungu linasema, nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu.
Ndio. Sikiliza vizuri. Anayechagua mchungaji ni waumini au ni Mungu? Naongea na watu au na binadamu? Anayechagua mchungaji ni waumini au ni Mungu? Kwa hiyo acheni ile mikwala ya kusema kwamba sisi tunamlipa mshahara. Hamumlipi mshahara. Mungu ndiye amemuita na Mungu ndiye anayechagua. Haleluya. Rudia tena hilo andiko ndugu yangu.
Nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu,
Wachungaji wanipendezao moyo wangu,
watakaowalisha kwa maarifa na fahamu.
Watawalisha ninyi kwa maarifa na fahamu. Mungu atusaidie sana hapa. Sikiliza hii. Mchungaji anapokuwepo hapa kwenu ameitwa na Mungu. Ameitwa ili aweze kumtumikia Mungu hapa. Lakini ana kazi ya kulisha, anawalisha ninyi maarifa na ujuzi. Ndiyo kazi yake kubwa. Tahadhari. Neno ambalo limetumika hapa hajasema nitawaletea mchungaji, amesema wa. Au nimesikia vibaya bwana? Wa. Kwa nini? Hakuna mchungaji aliyekamilika kwenye karama na vipawa. Anakuja, atatenda kazi kulingana na karama yake. Kuna mwisho wake. Inabidi Mungu alete mwingine wa kukamilisha pale ambapo yule wa kwanza hakuweza. Haleluya. Kwa tunakosea sana sisi waumini kulinganisha wachungaji. Na Mungu anaweka hivyo. Mungu ni wa ajabu sana. Angempatia mchungaji mmoja karama zote, huenda tungekuwa na viburi. Huenda tungejiona kwamba si ni bora kuliko mwingine. Kwa Mungu anakuweka unakuwa na mipaka, anakuambia wewe utaweza hiki, lakini hiki hutaweza. Mwenzako atakuja atatenda mpaka hapa, na yeye atafikia mwisho wake, nitaleta mwingine. Ndio maana nasema wachungaji. Ndio maana kwenye makambi huwa hatuwaletei mchungaji, tunaleta. Kwa nini? Kwa sababu kuna mmoja anaweza kufundisha uongozi, kuna mwingine anaweza, kila mmoja ana cha kwake. Hivyo basi, yeyote anayesimama mbele yako kukulisha, atakulisha kile alichopewa na Bwana na si zaidi. Nachomekea tu, by the way, hii nimechomekea tu. Ukiona mtu anabagua wahubiri wa siku ya Jumatano, ana matatizo ya kiroho. Anasubiria matangazo, anatangaza pale mhubiri wa Jumatano fulani. Siji. Huyo mtu ana matatizo ya kiroho. Kwa sababu kila mhubiri aliyepangwa amepangwa na Mungu kwa wakati wake. Kwa hiyo akili yako ijae, Mungu anatupatia wachungaji, sio mchungaji. Fungua kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya 5 fungu la kwanza mpaka la 4. Petro wa kwanza sura ya 5 fungu la kwanza mpaka la 4.
Neno la Mungu linasema, Na wasihi wazee walio kwenu.
Ndio. Wazee ndio mnaoambiwa kazi yenu. Hey, hebu stop kidogo. Wazee wa kanisa wote naomba msimame. Wazee wa kanisa wote, wengine wako huku mbele, wengine wako kule, simameni.
Asante sana. Haya, soma, msimame hivyo hivyo mpaka tumalize.
Na wasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee, mwenzi wao, na shahidi wa mateso ya Kristo, na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye, lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu, na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi.
Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Naam. Ndio. Naam. Amen.
Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka.
Ishi hapo. Wazee mlioko hapa wote na mchungaji, tuna mchungaji wetu mkuu Yesu Kristo. Huyo ndiye anakuja kutuangalia tulitenda kazi sawasawa na viwango au vipi. Ninyi ni wasaidizi wa mchungaji. Na wasihi kwa neema ya Bwana, jitoeni kikamilifu kumuunga mkono mchungaji. Ni kosa la jinai. Nimesemaje hapo? Mzee wa kanisa kumgeuka mchungaji ni laana, yani unajilaani wewe mwenyewe. Mmoja akasema, sasa nikiona kama mchungaji amekosea, huwa watu wazima wanaonyana chumbani, sio hadharani. Kuna aina mbili ya ukosoaji, kuna constructive na destructive criticism. Zote ni ukosoaji. Ukosoaji ambao ni constructive ni ukosoaji wa kujenga. Mtu ambaye anakukosoa ili akujenge huwa anakukosoa kwa heshima na staha. Mtu ambaye anakukosoa ili akuharibu, anakuharibu mbele ya watu. Kwa hiyo ukiona mtu anakuambia, "We simama, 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 nguo gani hiyo umevaa?" Hiyo ni destructive. Tunaanza kuelewana sasa, eh? Lakini constructive ya kujenga, atakuona pale alafu anatuma mtu, hebu mwambie fulani tukutane hapo nje. Anapotoka hapo anakuambia, lakini leo muonekano wako hauleti nini? Mko watu wangapi? Na akitoka hapo imeisha. Hiyo ni constructive. Mzee wa kanisa, wewe na mchungaji, ofisi ni mtatofautiana mitazamo. Kura zikipigwa zikishinda kwenye ajenda, acha kauli ya mimi nilikuwa siungi mkono, walinizidi kura. Yaani ukisikia mzee wa kanisa, washiriki, mkisikia mzee wa kanisa anasema mimi ajenda sikuikubali ila walinizidi kura, mtoeni kwenye, yani iteni halmashauri atolewe kwenye nini? Maana tukitoka pale kwenye baraza kauli yetu ni hii. Wazee naomba mkae. Mungu awabariki sana. Kwa sababu ya mazingira yetu na kanisa letu ni dogo, nitamwomba mchungaji Ngusa na mke wake waweze kusimama hapo hapo walipo. Sitawaita hapa mbele kwa sababu ya mazingira yetu jinsi yalivyo. Wao watasimama hapo hapo walipo nikiwaambia maneno yafuatayo. Mchungaji Ngusa, ninayo mambo ambayo natamani kukuambia kama 7, na sitayaelezea, nitakuwa tunayasoma kama yalivyo. Jambo la kwanza, lisha neno la Mungu. Usikate tamaa kuhubiri ukweli na kweli za Biblia kwa uwazi, kwa ujasiri, lakini kwa hekima. Jitahidi kuwa kielelezo cha mabadiliko ambayo neno la Mungu linaweza kuleta. Jambo la pili, omba bila kukoma. Endelea kuwa na maisha ya maombi. Nasema endelea kwa sababu ninakufahamu. Ningesema anza, najua we ni mtu wa maombi. Endelea, endeleza hii. Endelea kuwa na maisha ya maombi, ukiomba kwa ajili yako binafsi, familia yako na washiriki wa kanisa. Roho Mtakatifu ndiye nguvu yako ya kuongoza. Hakuna siri ya nguvu za kiroho nje ya neno na maombi. Namba 3, onyesha upendo wa Kristo. Hakikisha kuwa huduma yako inajaa huruma, unyenyekevu na upendo, ukijali kila mshiriki wa kanisa, hasa walio dhaifu. Moja ya kazi ngumu ya mchungaji ni hii. Wako kondoo watakao kujeruhi, lakini bado Utatakiwa kuwaganga, bado unatakiwa kuwaombea. Jambo la nne, leta umoja. Jitahidi kujenga mshikamano wa ndani ya kanisa, kuwaunganisha watu wote kwa lengo moja la kumtumikia Mungu. Namba 5, tumikia kwa nidhamu, hudumu kwa uaminifu, nidhamu na uwajibikaji, ukijua kuwa Mungu ndiye atakaye kuhukumu kwa uaminifu wako. Kwa nini nimesema hivi? Kuna saa utasikia kabisa kitu, Mungu nimefanya jambo kama hili. Muangalie Mungu, sio watu. Namba 6, endelea kujifunza. Pata nafasi ya kujifunza zaidi neno la Mungu pamoja na masuala yanayohusu maisha ya kiroho na kijamii ya washirika wako. Changamoto tulionayo wachungaji kwa sasa, tunarekodiwa kwenye mitandao. Unaongea wanarekodi. Kwa ukijikuta husomi, unajikuta ukianza tu kuongea wanaanza ataenda Mathayo 2. Huu mwendo huu ataishia Luka. Inatugharimu kukesha na kuomba. Nilikuwa namwambia mchungaji hapo asubuhi, nikamwambia mchungaji, nimejikuta nimefanya kazi ambayo nalala masaa 4, 3. Mpaka ikabidi asubuhi nibadilishe na ratiba kwa sababu nasema sasa nitazidiwa sasa. Lakini yote haya ni kwa ajili ya kulisha kondoo. Na wakati huo mchungaji, wako watu hawatatambua huduma yako hata kidogo. Yaani hiyo ipo. Naongea hivi kwa sababu huenda kuna mtu yuko hapa anatamani kuwa mchungaji. Yaani hiyo ipo kabisa. Kuna saa kuna mtu hatatambua tena, atakwambia kwani mnafanya kazi gani? Alafu wakati umekesha kusuluhisha ndoa za watu. Na anakuambia hivi kwani mnafanya kazi gani? Mtazame Mungu. Lakini mchungaji, hili ulishaliambiwa ni kama anarudia. Katika wote tunaowachunga, nimegeuza hapa. Sijasema u, nimesema tu. Na mimi nimo. Katika wote tunaowachunga, tusisahau kwamba tumepewa waumini wa kwanza, familia zetu. Hao ndio waumini namba 1. Nilichokipenda kanisa mtaa wa Kikuyu, kama nitawakwaza mtanisamehe. Mchungaji anaishi wapi? Ni bora. Mkitaka mchungaji ashindwe kuchunga familia yake, mjengeni nyumba karibu na kanisa. Mtamhukumu mtakapomhukumu, hataweza kuchunga familia yake. Naye ni mtu, ni binadamu kama kuna saa anatakiwa aichunge familia yake. Mwisho kabisa, waumini wote ambao wanaahidi mbele ya Mungu walioko hapa pamoja na uwakilishi wenu kwamba kwa moyo wa dhati tutamwombea mchungaji kuanzia leo ili atuchunge vizuri, wasimame. Mchungaji na familia yako mtakuja hapa mbele, na wazee wawili walioko hapa mbele wote njoni hapa. Nyie mtamzunguka mchungaji, mchungaji atakuwa katikati, nyie mtamzunguka, na mzee mmoja ambaye atampa mchungaji. Amefika mzee yule, yuko wapi? Utaenda hapo mbele ya mchungaji, nitakuelekeza cha kufanya. Pastor Ngusa, unaweza ukasogea mbele kidogo. Ya mbele kidogo. Haya, wazee naomba mumzunguke mchungaji, isipokuwa huyu mmoja tu ndiye atakayekuwa mbele ya mchungaji, huyu bwana huyu. Pastor Ngusa, kama tulivyosema kauli ya kwanza, kulisha neno. Huyu ni kati ya viongozi ambao watakusaidia katika mtaa huu. Naye sasa ananyoosha mikono yake miwili kuelekeza kwako, akikukabidhi neno la Mungu, Biblia. Hilo ndilo liwe reference yako ya mafundisho.
katika mtaa huu, likifuatiwa na roho ya unabii. Nuru kuu ni Biblia. Na kwa vile wazee wamekuzunguka, ni ishara kwamba panapokuwa na changamoto yoyote watakushika mikono. Mungu akubariki mchungaji. Tuombe. Baba yetu na Mungu mtakatifu, Mchungaji Ngusa umemweka hapa. Sio mtu aliyemuita, ni wewe umemuita. Umemtumia katika maeneo mengi ya kazi. Hapa napo umemuita tena akutumikie. Washiriki wamesimama ishara ya kwamba wako tayari kumwombea mchungaji wao. Washiriki wamesimama ishara ya kwamba wako tayari kumheshimu mchungaji wao. Washiriki wamesimama ishara ya kwamba wako tayari kumuunga mkono mchungaji wao. Lakini wazee wa kanisa wamemzunguka ishara ya kwamba wako tayari kuwa naye bega kwa bega, hata katika mishale yoyote ya kichungaji watakuwa pamoja naye. Lakini watakuwa ni baraka kwake. Watamnenea mema, watamtamkia baraka. Nami nakusihi, umoja ambao mchungaji Ngusa anakwenda kuuleta hapa ukaonyeshe utukufu wako. Ilinde familia yake. Umemtumia mahali pengi, mtumie hapa tena. Mjaze hekima ya ziada kama mtoto wako katika mikono yako. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana wabariki. Tunamshukuru Mungu sana kwa zoezi hili, limeenda vizuri, na dakika zilizosalia tunaingia kwenye ibada, na kama itachelewa sana itakuwa ni saa 7:20 hivi, Roho Mtakatifu akizidi kipimo na nusu. Nimtambulishe Mama Mvanga, yupo katikati yetu hapa, mwenyekiti wetu wa field. Mama mchungaji, simama uweze kupunga mkono na kuwasalimia. Tuko naye katika ibada ya leo. Mungu akubariki sana. Asante sana. Naomba watu wote tusimame. Fanyeni kazi zenu usiku si mbali, kesheni saa zenu, vumilieni. Kwa Yesu tumikeni, kwa Yesu tumikeni, na hiyo Injili sana wahubirini watu wa mbali. Baba yetu Mungu mtakatifu, kwa dakika hizi chache gusa moyo wa kila mmoja wetu. Tuna ndugu zetu ambao wameungana nasi kwa njia ya television, tuunganishe kuwa kitu kimoja. Katika somo la leo, tenda muujiza wa kukata kamba ya mtoto wako mmoja aliyefungwa kwa namna yoyote. Waweke watu wako huru kwa ajili ya utukufu wako. Asante maana umesikia na unakwenda kutenda maajabu kwa utukufu wako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Kama unapenda kuandika somo, andika waache watu wangu waende. Nimesemaje?
Waache watu wangu waende. Kama unapenda kuandika basi andika. Hiyo sentensi ni sentensi ambayo inajulikana na watu wengi sana, lakini imebeba vitu viwili ndani yake. Wataalamu wa lugha ya Kiswahili, Kiingereza wanajua kuchambua kila sentensi na nini imebeba ndani yake. Hii sentensi ukiangalia ina vitu vikuu viwili ambavyo imebeba. Namba moja, imebeba amri, command, waache watu wangu waende. Hiyo ni command. Lakini namba mbili imebeba kitu nakiita umiliki, watu wangu. Ukisikia watu wangu ina maana kwamba hapa huyu anayeongea sentensi anadai kwamba kuna watu. Lakini cha pili anadai kwamba hao watu ambao anadai kwamba ni wa kwake wamewekwa katika eneo ambalo hawakupaswa kuwepo. Hey, sikiliza vizuri. Sio kila mazingira uliopo ulipaswa kuwa. Mengine upo kwenye mazingira ambayo ni matokeo ya makosa yako. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au adadavue zaidi. Amesemaje? Ameelewa eh? Eh? Hujaona mtu amesoma uhasibu alafu anaishia kuwa mkulima wa nyanya? Yaani wapi na wapi? Degree ya uhasibu na ukulima wa nyanya. Utaniambia ni mahesabu. Sio kila anayelima nyanya amesoma uhasibu. Yaani kuna mazingira tunajikuta kwenye maisha ni matokeo ya kwetu wenyewe kukosea. Kwa hiyo tukajikuta tuko mahali ambapo hatukupaswa kuwa, lakini Mungu ni mwaminifu kiasi kwamba anatutoa hata katika mazingira hayo. Haleluya. Kwa hiyo lazima kila mmoja ajue kujiangalia mwenyewe, kujitazama mwenyewe kwamba je, niko katika mazingira sahihi? Hiki ninachokitenda ndicho ambacho Mungu alikusudia nikitende kwenye maisha yangu. Hakuna mtu aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Kila mtu aliyezaliwa Mungu amemleta duniani ili aweze kukamilisha picha ya kimungu aliyochagua duniani. Kwa hiyo hata kama unajiita umezaliwa kwa bahati mbaya, hakuna bahati mbaya, kuna mpango wa Mungu. Haleluya. Mama yako alibakwa lakini ukazaliwa. Ubakaji ni kitendo kibaya, ila kuzaliwa ni mpango wa Mungu. Haleluya. Yaani ubakaji kitendo kibaya, ila maada umezaliwa Mungu alikusudia. Nikutana na mmoja ambaye mama yake alijaribu kutoa mimba mara 4. Kunywa dawa imegoma. Fanya unavyofanya imekataa. Ndio kakazaliwa kajamaa. Ukatazama unasema hii ni ndume. Yaani imepambana imegoma. Ndume hiyo. Sasa hivi ni daktari wa upasuaji, mtaalamu wa upasuaji. Juzi tumekuwa naye hapo Dar es Salaam kwenye siku 10 za maombi. Nilipomuona sasa, unanikumbuka? Bwana nimekusahau. Sema mimi ndio fulani. Ni mtaalamu. Kumbe Mungu alikuwa anasema yani mama utakunywa dawa zitakuwa panado. Maana kuna chombo kiko hapa lazima kitoke. Haleluya. Ukiangalia story ambayo mnaifahamu ya wana wa Israeli mpaka wanaenda Misri, walienda kwa sababu ya njaa. Kuna baadhi ya mazingira ya vifungo umefungwa humo, kilichokupeleka ni njaa. Shida ilikupeleka pale. Shida ilikutendea mambo kiasi kwamba umejikuta ulienda kwa waganga. Shida. Umepigika mpaka ukajikuta na Ukristo wako ushapigwa chale tayari. Umejikuta na Ukristo wako kuna mazingira ambayo umeingia ambayo hata unajiuliza hivi niliingia ingiaje hapa? Ukiangalia jamaa jinsi walivyoenda hawa, walienda kwa sababu ya njaa. Njaa iliwapeleka kule. Na baraka za Mungu ziliwashukia kabisa. Lakini usije ukadhani ya kwamba kwa maisha yote waliokaa pale waliweza kudumisha uchaji Mungu. Kuna saa mambo yaligeuka kabisa. Mambo yaligeuka. Kuna vitu vimekuletea baraka leo lakini haviwezi kuwa baraka siku zote. Inabidi uwe na macho ya kiroho ujue wakati wa kutoka. Haleluya. Lazima ujifunze. Ilikuwa ni baraka lakini sio baraka tena. Oh, ngoja nikuelekeze kidogo upate hii picha. Wakati wameumwa na nyoka wa moto wako jangwani, wakalalamika, wakaanza kuumwa na nyoka, kuumwa na nyoka. Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa matope.
Nyoka wa nini? Wa shaba. Kila atakayemwangalia atapona. Kwa watu waliomwangalia nyoka wakapona, wakapona, wakapona. Wakamweka yule nyoka kama kumbukumbu. Lakini miaka mingi baadaye wakageuka wakaanza kumwabudu yule nyoka. Nyoka aliyekuwa baraka amegeuka kuwa laana. Usikariri. Acha kukariri mambo. Ninamshukuru Mungu hata ule mti ambao Zakayo alipanda haupo tena. Kuna watu wangeenda hija. Nashukuru Mungu haupo tena ule mti. Namshukuru Mungu kale kabirika ambako watu walikuwa wanaingia na yule mgonjwa ambaye alikuwa amepooza, mnakumbuka ile story eh? Anasema nikihitaji kuingia kuna watu wanatangulia. Nashukuru kwamba lile bwawa halipo. Lingekuwepo kuna mtu angesema nipelekeni. Mungu akayaondoa hayo yote. Wameenda hapo, wako Misri, wanaishi maisha mazuri kabisa, wanakula chakula vizuri kabisa, lakini wakageuka wakaanza kuwa watumwa. Maana maandiko yanasema alikuja mtawala asiyemjua nani? Yusufu. Yusufu kwa nini hajulikani? Haina maana kwamba hakumjua Yusufu. Jamani, ni mtu ambaye ametenda mambo ya ajabu pale kwao, akaokoa taifa zima dhidi ya njaa. Haiwezekani kwamba hakumtambua, ila alidhamiria kutokumtambua. Ni kana kwamba anasema japokuwa aliokoa taifa letu zima, lakini siwezi kutambua, hawezi kuendelea kupata upendeleo hapa, haiwezekani. Wakaanza kuteswa, wakaingia kwenye magumu. Sikiliza, Mungu akusaidie ili uweze kujua kutumia nyakati na majira katika maisha yako. Sikiliza, kanuni ya Yusufu inasema kuna miaka 7 ya shibe na miaka 7 ya nini? Jua kutumia vizuri miaka ya shibe ili njaa ikija uwe na akiba. Haleluya. Hizo nguvu ulizonazo hazitakaa siku zote. Hicho cheo ulichonacho hakitadumu. Hizo pesa ulizonazo hazitakaa siku zote. Kuna saa zitaisha. Zitakapoisha utaishije? Kuna maisha baada ya kazi. Kuna kustaafu. Na kustaafu wana jina baya sana kwa Kiingereza. Retirement. Ni jina gumu. Lisikie tu likisemwa ni gumu sana. Maana kama kuna ka prefix, nafikiri ni English ya A level anajifunza prefix na suffix, kitu kama hicho. Re, re, re. Jamani, kuna kuarrange, kupangilia, si ndio maana hiyo? Rearrange ni panga tena, si ndio hivyo eh? Retirement, tutoe re, tubaki na tirement, tiredness. Ni kama kuchoka na kuchokeana. Sasa Kiswahili ndio wakaleta tena lugha ngumu nyingine. Waswahili nao waone hivi vitu walivyo. Nao wakaja na ya kwa ngumu. Alafu anakuambia yeye amepewa kiinua mgongo. Yaani maana yake mgongo umefanya nini? Kwa hiyo inabidi ufanye nini? Yaani umemenywa kwenye kazi. Mungu atusaidie sana. Juzi nilikuwa ni Zanzibar, wale ambao leo kuna clip yangu inasambaa. Shida yetu sisi watu wa media, tabu yetu ni kwamba mtu anaweza akakata clip akaamua kusema anachotaka hata kama hukumaanisha hivyo. Sasa kuna clip yangu moja inasambaa, wamekata tu hivi. Wakati niko Zanzibar nilikuwa naongea na wafanyabiashara na wanataaluma. Tulikuwa na maprofesa kule, madaktari, wafanyabiashara wote walikuwepo. Sasa moja ya challenge moja ambayo niliwapa ni hii. Mle ndani kuna majamaa yalikuwa yana akili, yako hapo yametulia, yako vizuri kwenye vichwa vyao. Malecturer, sio nani, wako hapo. Nikawaambia ndugu zangu, katika haya maisha haya, namba moja, unatakiwa uingize hela ukiwa umelala. Yaani ukijikuta kwamba wewe inakubidi uamke ndipo uingize hela, hujajipata bado. Tunaanza kuelewana eh? Namba mbili, nikamwambia kama hutakuwa na akili ya kuzinduka, Ukaelewa kwamba ajira ni utumwa na mshahara ni madawa ya kulevya unayopewa ili usahau ndoto zako, utabaki kwenye utumwa. Natulia kidogo ili anze kuingia, maana kuna wanafunzi wako wanasema na nimalize chuo niajiriwe. Hamna tabu, ajiriwa. Hata Yesu alifanya kazi ya ukapenta kwa muda, lakini haukuwa wito wake. Ukianza kuwaza mshahara, naongea na watu waliosoma medicine, hakuna kuajiriwa kuwa daktari. Yuko hapa dokta, yuko hapa. Udaktari sio ajira, ni huduma. Kwa kama unasoma udaktari ili uajiriwe, umechemka. Tafuta kazi nyingine. Udaktari sio ajira, ni nini? Ni huduma. Mnaosoma medicine mko hapo wengine. Tuongee tu kweli, ile ada ambayo unalipa miaka yote ile, njoo angalie mshahara unaopewa. Piga mahesabu ile ada yako ile uliolipa muda wote, ile miaka yote uliolipa. Alafu unapewa hospitali, unapewa ile hela ambayo mnapewa. Udaktari ni huduma tu. Inaanza kuingia akilini. Sasa nikasema hivi, piga picha na akili zako zote uliyekaa hapa na wale wengine. Umeajiriwa, unaenda kazini muda anaotaka bosi, unaamka masaa anayotaka yeye, unarudi nyumbani. Mlidanganywa kwamba tunafanya kazi masaa 8. Mlidanganywa kwamba siku ina masaa 20 na ngapi? Lakini kiuhalisia ukipiga mahesabu ni madogo kuliko unavyoweza kufikiria. Hiyo 24 imewekwa ili kucheza na psychology, ili uamini una muda, lakini kiukweli haupo. Kwa unatoka kazini, una saini, alafu unakwenda kuomba ruhusa kwa bosi wako, wewe na akili zako zote, na anakunyima ruhusa. Ile inabidi unyenyekee, maana ndio sehemu ya kupata nini? Kipato. Sasa mmoja akaibuka tu anasema, wachungaji wakishashiba sadaka bwana ndio wanaongea hivi. Na mimi nilijibu kwa lugha rahisi nikasema sio wote wawezao kulipokea neno hili. Sio wote. Mwingine akanifuata inbox, mchungaji ukisema hivi ina maana dunia yote itaajiriwa? Hapana. Dunia yote haitaajiriwa. Kama vile wanawake wote hawataolewa na wanaume wote hawataoa. Kwa hiyo tuache kuhubiri watu kuoana? Hapana. Vivyo hivyo sio wote watakaolipokea neno hili. Lakini pia kuna mzunguko wa asili, natural laws. Yaani wakati unapowaza kutoka kwenye swala la kuajiriwa ukaamua kujiajiri wewe mwenyewe, yaani ile ukitoka pale kuna mtu ametoka chuo, inabidi aje akabe hii nafasi kwa muda hadi apate akili na yeye. Simuona hiyo inavyoenda kiasili kawaida tu eh? Kwa hiyo unachomoka, alafu kuna mwingine naye atakuja atashika ile nafasi. Naye baadaye akili itakuja. Hii ndio nakuja kumpigia magoti mwenzangu hapa. Bosi, samani, naomba nikanunue vocha. Hivi ninachotetea hapa nini? 700,000. Mimi ni zaidi ya hiki. Waache watu wangu waende. Haleluya. Kuna watu mko hapa Mungu amewaandaa muanzishe makampuni ila uoga. Uko hapa tu ile ukiwaza kwa sababu uko chini ya madawa kulevya. Unawaza, hivi huu mshahara nitauacha-achaje? Uko hapa. Na sikwambii kwamba itakuwa rahisi, na mimi ninarudia tena, sio wote wawezao kulipokea neno hili. Sio wote. Lakini awezaye kulipokea ngoja alipokee. Kuna siku moja tu, kuna mtu mtamshangaa na kampuni yake hapo, atakwambia niliamua kufanya maamuzi magumu nikatoka. Na mimi nakuandaa kisaikolojia. Ukiamua maamuzi ya kutoka Misri si rahisi. Kuna jangwa linakusubiri. Tuko sawa sawa? Kuna bahari ya Shamu inakusubiri. Tunaelewana vizuri eh? Lakini habari njema ni hii, yuko Mungu atakaye igawanya bahari upite.
Mmoja kati ya marafiki zangu mmoja ambaye alichukua hili neno, sasa hivi ana kampuni kubwa sana pale Kibaha, kiwanda niseme. Mwaka wa kwanza tangu aache kazi ulikuwa ni mgumu. Na nakwambia kuna saa ndoa inaweza kufanya nini? Kwa nini uliacha? Ona tunateseka, watoto wametoka shule hizi kubwa, wamekuja huko sasa shule za kawaida. Mwaka huu. Na mimi nikupe habari njema, hawa wanaokuzodoa baadaye, subiria tu. Unamwona huyu jamaa, mama yake na mama anayemzaa mama yangu, sasa huyo bibi huyo sasa. Huko kwao sasa huko. Yaani lazima apige tochi, haiji. Huko kwao kuna nini? Ni kijiji hiki na hiki. Muulize, kwa hiyo unamuita nani? Kama sio mjomba atakuwa baba mdogo. WAACHE watu wangu waende. Haleluya. Sasa mchungaji, mbona bado unakazania watu wasome? Inakuwaje? Kusoma ni muhimu sana, someni vizuri. Soma kabisa. Pata degree, pata diploma, nenda kasome, tumia gharama kusoma. Moja ya mlima ambao lazima tuukamate unaitwa elimu. Haleluya. Mgogoro wa elimu ambayo tunaiongelea, naongea leo kwa sababu najua kuna wanafunzi wa St. John's wako hapa na vyuo vingine wako hapa. Mgogoro ni kwamba tumekosea lengo la elimu tulionayo. Tunawaandaa watu kuajiriwa badala ya kuandaa watu kukabili kilichoko mbele, tukibadilishe kizae. Pasa sijakuelewa. Mchina amekuletea rice cooker, ila yeye anapika wali kwenye sufuria. Ni akili hiyo. Mchina amekuletea mashine ya kusaga karanga, lakini yeye bado anatumia. Najua kuna mtu ananitazama, wewe mchungaji uliwaona wapi? Kwenye shule zao za nursery, kuna clip nilishai kuposti, nursery school ya kwao, hawafundishi A for apple, O for orange. Hawana hizo story hizo. Na ile kuruka ruka, watoto wanaruka, wewe ruka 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 ruka. Unawatazama wanasema taifa la kesho hili. Wenzetu hawafanyi hivyo vitu, hawana. Wanachofanya ile saa ya kusema wafanye activities za kuwafanya wachangamke, vitoto vidogo vimepewa vile vijiko vya kujengea vya plastiki, wamepewa nyundo, wamepewa matope, wamepewa nini, wako hapo, wako busy, vinafundishwa kujenga. Vingine viko busy pale vinakata mboga, vinapika, vingine sio, viko busy. Acha Uchina itutawale, kwa sababu sisi tumefundishwa kutumia ila hatuzalishi. Yaani katika hoja ya uchumi, kama unatumia usichokizalisha, we ni mtumwa tu. Wabongo sisi kutengeneza simu zilizoharibika tuko vizuri, ila mwambie unda. Wanachuo mko hapa mnanisikiliza? Mimi naongea na nyie, wazee ambao wameretire siongei nao sana. Mimi naongea na nyie. Nimewaona wanachuo mmejaa hapa. Mko mmetulia kabisa. WAACHE watu wangu waende. Na ili utoke kwenye utumwa, lazima usikie statement ambazo zinakutikisa akili yako. Usikie statement ambazo zinakupa faraja, tumetulia, tusonge mbele Bwana Yunus. Lazima ukutane na mtu ambaye anakuambia wewe hujafikiria vizuri, akili yako haiko sawa sawa. Lazima utikiswe akili kabisa kwamba wewe ni akili gani hii ambayo umeitumia kwenda kununua simu ya silver, lakini unachukua cover jeusi. Kwani hukununua simu nyeusi kabisa? Unadhani wao hawajui kabisa ya kwamba itakubidi kununua protector huko baadaye? Wanajua Kabisa. Ndio maana wanakupa simu na watakuja kuuzia protector baadaye. Wana uwezo kabisa kutengeneza ambayo hata ukidondosha ifanye nini? Wana uwezo, lakini atakutawala vipi? Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Mungu hakuwahi kuumba mtu aishi katika minyororo ya utumwa. Sio mpango wa Mungu. Sio mpango wa Mungu kabisa. Na Mungu hajatuumba mtu mmoja atawale akili ya mtu mwingine. Sio mpango wa Mungu. Mungu ameumba viumbe ambavyo vina uhuru wa kuchagua. Wakati nasoma masters ya counseling psychology, nilipenda sana kile chuo na mfumo wao wa elimu. Niliupenda mno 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 mno. Mtasoma kamodul kamoja, mkikamaliza kale kakozi kakiisha, wale jamaa mtihani wa mwisho una maksi 20 kama sijakosea. Unajua ni ndogo sana hiyo kwenye final. 20. Hii nyingine yote ni continuous assessment. Hasa kitu ambacho walinipendezesha ni hiki. Ukimaliza tu kozi, wanakuambia umeshamaliza kozi, eh. Natoa tu mfano. Umemaliza labda cognitive therapy, umemaliza hiyo kozi, sema ndio. Andika baada ya kumaliza hii kozi itakusaidiaje kwenye kazi yako unayofanya. Kwa hiyo kama mimi mchungaji, wanaambia tuandikie, we ni pastor, hii kozi inakusaidia nini kwenye kazi ya kichungaji? Na hapo ndipo kuna max. Njoo huku kwetu sasa tulivyochanganywa akili sasa. Sisi tumedanganywa kwamba mtu mwenye GPA kubwa ndiye ana uwezo wa kazi. Uongo mkubwa. Watu wamepata GPA kubwa kwa vibuti. Kuna wataalamu wa kuibia, ni wazuri. Hawajijui kwamba wana akili. Yaani hawajijui kwamba wana akili. Maana kitendo cha kusummarize notes kwenye kipepa hivi ni akili hiyo. Kapepa kadogo kamesummarize notes ya semester nzima. Hii akili kubwa ukitumia vizuri unatoboa kwenye maisha hii. Jamani, tunaanza kuelewana sasa eh? Akili kubwa, wana akili ila hawajijui. Huyu mtu ambaye ana uwezo wa kuibia mtihani na asikamatwe, hii ni akili kubwa sana hii. Angeitumia vizuri hii, hii nchi tungetoboa. Hii akili hii sasa tunataka igeuzwe, hii ya kuandika vibuti hii. Summary inakunjwa hadi kwenye biki. Ile biki yani imekunjwa, kuna pepa iko mle ndani. Mwalimu akisogea tu kidogo, jamaa anafungua kale kazibo, kajua anavuta pap. Na anasoma na zinakaa ghafla na kakunja na karudisha na hashtuki. Hii akili tuigeuze kwenye viwanda. Mungu atusaidie sana. Mnaanza kunielewa kwamba tuna akili eh? Yaani kuitwist hii akili tu iende kwenye kitu kingine. Mgogoro uko hapo. Twist kidogo. Na tunaweza. Haleluya. Mungu anaposema waache watu wangu waende, tunadhani anaongelea hoja moja tu ya kiroho. Lakini Mungu anaongelea hoja ya akili, hoja ya kimtazamo, hoja ya kutendea kazi kile ambacho Mungu amekuumba katika uhalisia wake. Ndicho Mungu ambacho anakihitaji kwako. Mungu amekuumba ukiwa na akili kubwa sana, lakini umefungwa. Nawaambia vijana wale ambao mnapenda kuangalia movie, usipende kuangalia mamovie kwa sababu kwanza television, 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 television. Nimerudia neno television, ni neno liko hapo kubwa sana. Ukilielewa utakuwa makini sana. Maana yake ni tell a vision. Kwa hiyo maono yako yote yanadhibitiwa na TV. Kwa hiyo ndio wanaoamua kwamba sasa mambo yaendeje. Tell a vision. Kwa hiyo chunga sana. Lakini chunga pia unachokisoma. Sio kila kitu kiingie kwenye macho yako. Kwa sababu kila unachokisoma kuna herufi unazisoma pale. Zile herufi nikwambia taja moja moja, tunasema ni spelling. Neno spell, spell, spell. Nenda kaangalia Wagalatia, enyi Wagalatia, nani aliyewaloga? Neno ambalo limetumika, who put spell on you. Kwa kila unachokisoma kinakuloga. Kwa hiyo inategemea umelogwa kwa wema au kwa Kwa hiyo chunga sana. Chunga muziki unaosikiliza. Chunga sana. Sio kila mziki uingie kwenye akili. Mfano kwenye mabasi yetu, ingekuwa nina mamlaka ya Wizara ya Utamaduni sio na Vikorokoro na Usafirishaji, ingekuwa ni mamlaka yangu, mabasi yote ambayo yanapiga muziki yangepigwa faini. Wangapi wanaunga mkono hoja? Unajua ukipanda ile mabasi unasikizishwa muziki hata kama huutaki. Na shetani anajua kabisa ubongo wetu unarekodi kwenye subconscious. Mimi mwenzenu nilijikuta mziki unalia kichwani. Kaka umetoka wapi? Hivi umegundua ukisikiza mziki muda mrefu kuna saa unausikia kama unafanya nini? Hatari kabisa. Kingine ambacho mimi sijajua, nasema tu maana huenda watu wenye mamlaka wananisikiliza na wengine wananitazama, kuna vitu vya kuangalia sana. Mmegundua kwamba kwa mujibu wa sheria ya nchi ni haramu kuangalia picha za ngono. Umevunja nini? Sheria. Ngoja uone jinsi ambavyo tumetawaliwa akili pap. Lakini hatushtuki. Nchi hii ambayo inapiga vita na kisheria kuangalia picha za ngono, nchi hii kuna midoli iko barabarani imevalishwa nguo za ndani, inauza, wanatangazia nguo za ndani. Kitu hicho chote tunachokipiga vita. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeanza kuelewa sasa. Na tunapita na watoto wetu wadogo. Si ndio hivyo tunaingia kwenye maduka hayo eh? Na ile midoli iko wapi? Katoto kanaanza kuathirika kupenda pornography kakiwa kadogo, unajiuliza hivi kalipendea wapi? Kalionea dukani. Waache watu wangu waende. Nani ajuae? Hivi tunavyoongea kuna mtu yuko hapa ananisikiliza hapa, yuko St. John's, yuko chuo gani, yuko hapa ananisikiliza. Kesho kutwa ni katibu mkuu wizara. Ili neno utalikumbuka. Tulinde jamii yetu. Wanaingizwa kwenye utumwa kidogo kidogo. Waache watu wangu waende. Kutoka 3 fungu la 7. Andika tu kwa sababu naenda kwa spidi, wewe andika tu. Nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Naomba unitazame baada ya kuandika ili andiko, nitazame. Kuna wakati unapitia ugumu kwenye maisha kama vile Mungu haoni. Na kuna saa unapiga magoti na kuomba, hata umejinyima, umeacha kula, ukitaraji Mungu ataleta majibu, na unamuona Mungu amenyamaza kimya. Kuna saa unadhani hivi Mungu kweli ananiona? Mungu anasema nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri. Sasa wewe angalia Misri yako. Kila mmoja wetu ana Misri yake. Nami nakutangazia leo, hata kama Mungu hajajibu kwa wakati, kwa mtazamo wako, Mungu ameona mateso yako. Mungu ameona mateso yako, anasema nami nimesikia kilio chao. Kuna mtu uko chini ya dhulma, umedhulumiwa mali zako, umedhulumiwa haki zako, umedhulumiwa pesa zako, hujapandishwa daraja. Nataka nikwambie leo, Mungu anajua dhuluma unayoipitia, na leo Mungu anatamka, mwache mtoto wangu aende zake. Mungu anahitaji tuwe huru kwa ajili ya ibada. Moja ya sababu ambayo pia nawaambia watu, kazana angalau uwe na ajira yako, jitegemee. Moja ya sababu ni ibada. Kuna watu wamezuiliwa kufanya ibada na waajiri wao. Ijapokuwa ukikuta HR, ukakuta bosi mwajiri yeyote ambaye anamfukuza mfanyakazi kwa sababu ya ibada, huyo bosi ni wakala wa shetani. Usiogope, mimi ndiye ninayemulikwa, sio wewe. Na mimi nawaambia wote ambao wananisikiliza, Mungu amekupa nafasi ya kuwa kwenye nafasi ya juu. Kuna watu wako chini yako. Anakuomba ruhusa kwenda kwenye ibada kulingana na imani yake, alafu unamkatalia. Subiria, utakutana na Mungu. Cheza na kitu kinaitwa ibada. Ikishakuja hoja ibada, Mungu anasema kwa habari ya ibada siwezi kushare ibada na mtu mwingine.
Tena una mfanyakazi ambaye anakuambia niache niende kwenye ibada. Mshukuru Mungu. Ana heshima kwa Mungu huyu. Mshukuru. Mshukuru Mungu. Mungu aliposema nimeyaona mateso, akamwambia Musa nenda, lakini kuna vitu aliongea. Ndio maana nahitaji kuwaonya ma HR na mameneja wakubwa katika maofisi mbalimbali mnaocheza na ibada za watu wa Mungu. Mungu akasema nitashuka, nitaadhibu miungu ya Kimisri. Ndio hoja yake. Kwa nini? Kwa sababu watoto wangu hawaruhusiwi kuniabudu mimi. Kila aina ya pigo lililoshushwa siku ile, kila pigo ambalo umeliona pale lilikuwa ni pigo dhidi ya Mungu husika. Wamisri walikuwa na miungu mingi. Ukiniruhusu nikusomee kwa haraka pigo na Mungu aliyepigwa. Kwa lugha nyingine, kuna saa Mungu anatenda matukio kwenye maisha yako kwa lengo la kuzivunja nguvu za giza ambazo zimekushikilia. Ngoja niende zaidi kidogo kabla sijasoma. Nguvu za giza zote katika ulimwengu wa kiroho unavyofahamu kwa uwezo Mungu amekupatia, zina maumbo yake katika sura isiyoonekana. Sisi wa Afrika tuko vizuri zaidi huenda kuliko hata wazungu. Maana Waafrika ndio ambao tunajua hivi vitu zaidi. Na woga wetu umetufanya tunaogopa mpaka ambavyo havifai. Mtu anasikia paka anasema huyu paka huu. Huu mlio huu. Yaani sio kwamba tumekosea sana, ila nimesema tumepitiliza. Unanielewa nikisema hivyo eh? Ni kwamba kuna ukweli ndani yake, lakini kuna saa umefanya nini? Umepitiliza. Yaani usiogope sana. Ndio maana Yesu akasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka. Unajua ni maumbo hayo katika ulimwengu usioonekana eh? Tunaelewana eh? Kwa hiyo kama adui atakuja katika umbo la nyoka ambaye anatema, anakuambia nimekupa amri kanyaga. Atakuja katika umbo la nge, nimekupa amri kanyaga. Natoa mfano wa haraka kati ya mtu ambaye tumemhudumia juzi hapo Magomeni. Wengine mlikuwa mnafuatilia, mliona matendo makuu ya Mungu alikuwa anatenda. Mtu mmoja alikuwa na shida ya mkono, alikuwa anaumwa mkono na umevimba kwa muda mrefu sana. Matibabu yamefanyika lakini imeshindikana. Sasa alivyokuja wakati ananisimulia chanzo cha ugonjwa wake, mimi nilikuwa naona kama mauzauza, yani namuona kama akili zake haziko sawa sawa. Lakini baadaye nikaona hapana, mimi ndio siko sawa. Hebu nimsikilize vizuri. Anasema mchungaji, chanzo kabisa, anasema usiku niliota nyoka amening'ata. Anasema nikapambana kumtoa mpaka anaamka, yani mume wake ndiye amesimama naye anamtazama kwamba unafanya kitu gani? Kwa sababu anasema alifanya hivi yuko usingizini mpaka mume akaamka. Wewe kitu gani unapambana nacho hapa? Yule jamaa akasema ngoja nione hii movie inaishia wapi. Kwa anakuja kuamka usingizini anasema nyoka amening'ata. Nyoka gani? Sema nimekuona unahangaika mpaka nimewasha taa nikasema ngoja nikuangalie. Ndio chanzo cha ugonjwa. Amehangaika hospitali mara hiki mara hiki mara hiki. Tumeomba pale, pepo alikuwa amejaa wengi. Anafunguliwa, yuko huru. Tunamalizia siku 10 za maombi, mkono umenywea. Hamna kitu. Haleluya. Kwa hiyo ukisikia Yesu anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Sasa angeishia tu nyoka na nge, kuna aina nyingine ya nguvu za adui tusingeliziweza kwa sababu hazikutajwa. Kama hujanielewa sema rudia. Mungu anapotamka kitu ni command, ni amri. Kwa aliposema, kwa mfano alipoenda kumfufua Lazaro, angesema tu wewe uliyekufa toka, wangetoka. Yaani huenda kuna mtu alikuwa anapika pale, ilikuwa ni kaburi, anashangaa kuna jamaa anatokea hapa. Pa, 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 pa. Ingekuwa ni shida. Ndio maana akasema Lazaro. Unasikia akisema na iwe nuru, ikawa. Neno lake linaumba. Yeye ni Mungu. Kwa anaposema nimewapa mamlaka ya kanyaga nyoka na nge, angeishia hapo. Ina maana nguvu za giza zote katika mfumo wa nyoka tungezishinda, katika mfumo wa nge tungefanya nini? Tungeshinda. Mfumo wa bata, paka, bundi, mijusi. Ndipo akasema na nguvu ngapi zote za yule adui, wala hakuna Kitakachowadhuru. Misri walijua hizi kanuni vizuri. Nataja kwa spidi sana ili tuweze kuokoa muda. Na dakika 10 tu. Naenda kwa kasi. Namba 1. Pigo la kwanza ilikuwa dhidi ya mto Naili. Mnakumbuka vizuri eh? Tuko sawa sawa? Naili iligeuzwa kuwa nini? Damu. Pale alikuwa anapigwa mungu anaitwa Hapi. Huyu mungu ni mungu wa mto Naili ambaye aliaminiwa kuwa chanzo cha maisha na rutuba. Ni mungu ambaye alionyesha mamlaka ya kugeuza maji ya Nile kuwa baraka. Lakini siku ile akawa damu. Ni kana kwamba Mungu anasema nimemaliza Mungu wenu, ili Mungu wa mbinguni abaki kuwa Mungu. Haleluya. Namba 2, pigo la pili ilikuwa ni vyura vimejaa nchi yote ya Misri. Pale alikuwa anapigwa mungu anaitwa Heket. Huyu ni mungu wa kike ambaye alionyeshwa kwa kichwa cha chura aliyehusiana na uzazi na uumbaji. Kwa hiyo wakati akiwa amejaa mungu Heket katika nchi yote, ilikuwa wale makuhani wake wa Heket, mungu Heket alikuwa na makuhani wake, walitakiwa kuja kumbembeleza ili arudi. Walibembeleza, ilishindikana. Kwa hiyo yule mungu ambaye aliaminiwa na nguvu ya uzazi alipigwa na Mungu wa mbinguni. Haleluya. Namba 3, chawa. Pale alipigwa mungu anaitwa Geb. Geb alikuwa ni mungu wa ardhi ambaye mavumbi ya ardhi yalionekana kuwa baraka ya rutuba. Lakini siku ile Mungu akageuza mavumbi yakawa nini? Chawa. Kwamba rutuba mtakoma. Kila mtu ni kujikuna. Na nikwambie chawa hana adabu. Anasubiria mko kwenye parade mstarini. Ile mmetulia, mwalimu anatoa hotuba. Ndio kanapita huko chirr. Au nakasikia kamekamata mahali. Unatulia, unajaribu kujikuna kwa design hii. Inagoma. Chawa hana adabu. Hey. Kizazi hiki hakijui. Tulikuwa mpaka na sabuni inaitwa kiboko. Inaua hadi chawa. Pigo la 4, nzi. Hapa alikuwa anapigwa mungu ambaye alikuwa anaitwa Khepri. Mungu aliyeonyeshwa kwa sura ya mende au nzi, anayehusiana na uumbaji na mzunguko wa maisha. Wingi wa nzi uliwakosesha watu amani na ulionyesha kuwa Khepri hana nguvu ya kudhibiti hata viumbe vidogo. Haleluya! Kwamba yuko Mungu mbinguni. Pigo la 5 ilikuwa ni tauni. Tauni ile alipigwa mungu anaitwa Hathor. Ni mungu wa kike aliyeonyesha kuwa na sura ya ng'ombe, anayehusiana na uzazi na mazao. Tauni iliangamiza mifugo, kwa hata huyu mungu alishindwa kuokoa mifugo yake. Mungu wa mbinguni anabaki kuwa Mungu. Haleluya. Pigo la 6 ilikuwa ni majipu. Majipu alipigwa mungu anaitwa Sekhmet, mungu wa kike wa uponyaji na kinga ya magonjwa. Awamu hii wakamuomba jipu, ikagoma. Ili mwisho onekane kwamba Mungu wa mbinguni ndiye mwenye uwezo kuliko miungu yote. Pigo la 7, mvua ya mawe. Asema hii mvua ya mawe naye ilikuwa ni mungu gani? Alikuwa ni mungu Nut, mungu wa mbingu na anga. Mvua ya mawe iliyoleta uharibifu mkubwa ilionyesha kuwa Nut hakuwa na mamlaka ya kuzuia ghadhabu ya Mungu wa kweli. Haleluya. Pigo la 8, nzige. Hapa alipigwa mungu anaitwa Set. Huyu ni mungu wa mawingu na dhoruba aliyedhaniwa kudhibiti nguvu za maumbile. Walimuomba azuie nzige, ilishindikana. Bado ziliendelea kuja. Nami nakuambia, Mungu anapohitaji kukuweka huru, anapiga kila aina ya nguvu ya giza iliyokukamata kwa aina zake. Pigo la 9, giza zito. Hapa alipigwa mungu anaitwa Ra. Ra. Mungu Ra, kama keli zinaitwa phoenix. Hii huwezi kujua mpaka uende Shinyanga. Ndio utaziona pale. Zipo za kutosha na zimepambwa vizuri. Pastor Ngusa niliwahi kupanda moja. Kiti cha nyuma hapa kimeweka kagodoro safi kabisa. Alafu nikaweka na kitu cha kushikia hapa. Sasa yule jamaa ni mtaalamu. Maana pamoja na hapo hapa ana redio, na redio yake imefungwa pale. Kwa mnaenda huko mnasikiliza nyimbo. Phoenix zina kitu kama mabawa fulani hivi. Ni yule mungu Ra. Huyu mungu Ra ni mungu mkuu Wa jua, ambaye Wamisri walimheshimu sana kama chanzo cha mwanga na uhai. Giza likapigwa, makuhani wa Ra wakamwomba Ra, giza lilishindikana. Utajiuliza, hivi wazaliwa wa kwanza, Mungu relax. Wazaliwa wa kwanza alipigwa Mungu Farao. Uliwahi kujua Farao aliabudiwa kama Mungu? Waliamini Farao ni Mungu katika umbo la kibinadamu. Farao mwenyewe aliaminika kuwa Mungu aliye hai, mwakilishi wa miungu yote ya Misri. Kwa hiyo kifo cha wazaliwa wa kwanza hasa wa kifalme kilionyesha kuwa hata mamlaka ya Farao yalikuwa duni mbele ya nguvu za Mungu wa Israeli, kwa sababu wazaliwa wa kwanza walikuwa ni makao ya miungu. Ndio maana baadaye Mungu akawaambia Waisraeli, wazaliwa wa kwanza wote ni wangu, au wa mnyama au wa binadamu. Na kama ni wa punda ilibidi avunjwe shingo. Mmoja akaniambia, mchungaji, kwa hiyo ina maana kwamba huenda miungu mibaya ingeingia ndani yake, ndani ya punda? Ndio. Roho zinaweza kuingia hata kwa wanyama. Ndio maana hata yule punda wa siku ile aliongea na yule kuhani. Mnakumbuka ile story eh? Aliongea kabisa. Kuna nguvu inaweza ikaingia ndani yake. Sina maana siku hizi mvunje, tuko chini ya Agano Jipya. Haleluya. Kwa hiyo tuko chini ya Agano Jipya, hatuna hayo mambo tena. Lakini nitaka ujue kwamba Mungu anapohitaji kukutoa, kuna wakati unatamani Mungu akutoe kwa haraka kwenye tukio. Mungu hana haraka. Mungu anasema hivi, nitahakikisha miungu yote, nguvu za giza zote ambazo zimekushikilia, nitaadhibu moja baada ya nyingine, ili nikizimaliza uwe huru kabisa. Ila ukitoka usidhani kwamba hawatakufuatilia. Walipotoka Farao alifuatilia. Ila tu cha ajabu ambacho kimenishangaza nikisoma hiki kisa, kumbe Mungu alimwambia Musa mapema kwamba utakapotoka mkienda mbali Farao atawafuata. Tena anasema nami nitamfanya aanze kuwafikiria ninyi. Ndio maana nimegundua kwamba shetani maisha yake yote, tabia zake zote amekopi na kupesti kutokea kwa Mungu. Ukiona mtu anakupiga alafu unamuwaza, tunaanza kuelewana eh? Unaona kama nikamuone leo, haiwezekani. Shetani ameiga. Farao, Mungu akaingiza roho ndani yake akakumbuka. Nataka nikumbushe haya kabla hatujafunga somo la leo. Watu wa Mungu wameachiliwa, lakini Farao anawafuatilia. Wakati wamefika mbele wakaona kuna bahari, wakaanza kulia. Nilidhani Musa asingelia, maana Mungu alimwambia mapema kwamba nitasababisha ujamaa akumbuke na atakuja. Hapo ndipo nahitaji kuonyesha utukufu wangu dhidi ya miungu yote. Nitahitimisha hapo. Lakini awamu hii Musa naye analia. Mpaka Mungu anamwambia Musa, mbona unalia? Waambie watu wasonge mbele. Maana yake ni nini ndugu zangu? Kuna wakati kwenye maisha yetu, pamoja na ahadi kemkem za Mungu alizotupatia, magumu yanapokuja tunashikwa na woga kana kwamba Mungu hajawahi kutusemesha. Tunamsahau huyu Mungu aliyetuambia niko pamoja nawe siku ngapi? Tunasahau huyu Mungu aliyesema ujapoingia katika moto hautakuunguza. Tunasahau huyu Mungu aliyesema ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha. Tunasahau Mungu hajatuahidi kwamba hatutaingia kwenye maji mengi. No, amesema utaingia kwenye maji mengi, ila usitishwe na kelele za maji, maana nitakushikilia. Utasikia kelele za maji kama yanakubeba, usiogope, nimekushikilia. Haleluya. Utasikia moto unapiga kelele kama unachoma watu, na utaona kuna wengine wanaungua hapa. Wewe usiogope, hautakuunguza, maana mimi niko pamoja nao. Mimi sijui unapitia moto gani hivi unavyonisikiliza, ila Mungu yuko pamoja nao. Yaweza kuwa ni moto wa ugonjwa ndani ya mwili wako, hautakuua. Mungu yuko pamoja nawe. Inawezekana ni tishio la kufukuzwa kazi, Mungu yuko pamoja nawe. Tuliza akili yako vizuri kabisa. Hey, tuliza akili yako ujue Mungu yuko pamoja nawe. Mnakumbuka kuna andiko moja linasema hakuna silaha iliyotengenezwa kinyume chako itakayofanikiwa. Haleluya. Tena nasema hii ndiyo ahadi ya Mungu kwa watoto wake. Lile andiko tunalipenda, tunalisoma kweli, no weapon formed against you shall prosper. Tunapenda hilo andiko sana, lakini kuna vipengele viko pale. Moja, hajasema kwamba silaha hazitaundwa. Zitaundwa, ila hazitoboi. Ndiyo maana watoto wa Mungu nawaambia, umeamka pale nyumbani kwako, umetoka nje pap, ukakuta wameweka hirizi hapo. Pressure ya nini? Naona Mungu yuko wapi? Ameacha mpaka ameweka hirizi. Kwa hiyo unatakaje? Wakamwekee nani? Andiko limekuambia hakuna silaha iliyoundwa dhidi yako itakayofanikiwa. Andiko halijasema silaha hazitaundwa. Mbona mnachanganya mafaili hapa? Amekwambia watatengeneza silaha, hirizi zitatengenezwa, wataandika makaratasi, watanuia, wataandika majina yako hata kwa Kiarabu, watatoa mpaka kafara, watafunga kabisa. Nilikuta mmoja ananiambia, Pastor, nimeona kitu. Kwambia kitu gani? Anasema nimekuta kafurushi kako hapa. Umekuta nini? Anatetemeka, anahema kweli kweli. Anasema nimekuta karatasi, mjusi amekufa, wamefunga humo ndani, jina langu limeandikwa, alafu na mjusi amewekwa. Kwa hiyo unajitabiria nini sasa? Wanamaanisha huenda na mimi nitakufa kama huu mjusi. Nikamwambia umesema wewe. Wao hawajasema hilo nini. Natamani mtoto wa Mungu aliyenisikiliza hapa, moja, Mungu akuweke huru dhidi ya kifungo cha aina yoyote. Namba mbili, haijalishi umefungwa kwa miaka mingapi, Mungu akishuka unawekwa huru. Mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli. Namba tatu, usiogope chochote kinachowekwa mbele yako. Adui akutishie na silaha zake, hata kama uone mshale unakuja, acha kuogopa, maana amekuambia hakuna silaha iliyoundwa dhidi yako itakayofanikiwa. Kwa lugha nyingine, anaweza kuruhusu mshale uje, lakini kabla haujakupata udondoke chini. Lakini kuna saa ataruhusu mshale wa sumu utaingia mwilini mwako kabisa. Unashangaa umekuja pap. Sasa unaanza kuogopa, mbona Mungu yuko wapi? Mbona umeingia? Mungu anauachia mshale unaingia. Ukiingia tu, badala ya sumu, vitamini C. Naomba tusimame. Mimi sijui unapitia uzoefu gani, lakini kauli ya Mungu iko pale pale leo. Waache watu wangu waende. Isikilize hii sauti ya Mungu ikisema akilini mwako, waache watu wangu waende. Na Mungu anahitaji wewe ambao unitazama leo uwe huru kabisa kuanzia leo. Hicho ndicho Mungu anachokihitaji. Mungu anahitaji akupe uhuru wa kudumu. Mungu anahitaji akupe uhuru wa kudumu, sio uhuru wa muda, ni uhuru wa kudumu. Waache watu wangu waende. Fumba macho yako. Uko umefumba macho namna hiyo, angalia ule utumwa ambao shetani amekuweka. Sijui ni utumwa wa aina gani. Mungu anakwenda kukuweka huru. Nami nakuachia dakika chache uko umefumba macho yako. Omba, mwambie Mungu niweke huru. Baba Mungu, ninakushukuru kwa mchana wa leo. Mtoto wako ambaye anasikiliza sasa akiwa yuko ndani ya kanisa hili. Kuna mwingine anasikiliza kwa njia ya television. Ni utumwa gani? Minyororo gani ambayo imemfunga? Hata mimi ninayeongea hapa sijui, ila wewe umeona. Na umesema kabisa, nimeyaona mateso ya wanangu. Umesema kabisa, nimeona mateso ya watu wangu.
Umesema kabisa umesikia sauti ya kilio chao. Kuna mtu analia kwa sababu ya mtoto wake hapa. Kuna mtu analia ndani ya moyo kwa sababu ya mume wake. Kuna mtu analia ndani ya moyo wake kwa sababu ya mke wake. Kuna mtu analia kwa sababu ya ugonjwa, ni utumwa, ni mnyororo umefunga maisha yake. Kuna mtu analia kwa sababu ya nguvu za giza. Wewe ni Mungu uwezaye kumweka huru. Sauti hii ikasikike kwa mtesaji yeyote anayemtesa mtoto wako kiuchumi, anayemtesa mtoto wako kimwili, anayemtesa kiroho, anayemtesa kitaaluma, anayemtesa kwa namna yoyote, dhuluma aina yote. Sauti hii ikasikike ikitoka kwako ikisema, mwache binti yangu awe huru, mwache mwanangu awe huru, mwache mtu wangu awe huru, ili akanitumikie. Tukumbushe Mungu wetu, ukishatuweka huru tukakufanyia ibada. Tukumbushe tuwe watu wa maombi. Tukumbushe tuwe watu wa kusaidia wengine. Tukumbushe tuwe watu wa kukuabudu kwa njia ya matoleo yetu pia, kwa nguvu zetu, kwa sauti zetu. Tukumbushe. Ikiwa kuna mgonjwa katikati yetu, mweke huru sasa. Anatazama kwa njia ya television, mtangazie uponyaji. Asante, maana hata yule ambaye ana changamoto za kitaaluma, akili yake unakwenda kuiweka huru. Yule ambaye kule kazini hapandishi madaraja kwa sababu tu ya watu ambao wanamwekea vikwazo, mpandishe leo kwa utukufu wako. Yule ambaye anawaza kuwekeza lakini anauoga, mpe uhuru wa uwekezaji, awe huru kwa utukufu wako. Nirudie hili neno mbele yako, e Mungu wetu. Tunapofanikiwa tukumbushe kukuabudu, ili tujue ni wewe utupae baraka zote. Asante maana umesikia na utatenda. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana wabariki.
Tunashukuru kwa ujumbe huu mzito tuliosikia mchana wa leo. Mimi sio mtabiri, lakini ningalitamani pasta wa mtaa uongee maneno machache na washiriki hao. Nimesema sio mtabiri kwa maana